Msichana alikuwa anawafukuza mbwa alipogundua ghafla ukuta wa karatasi ulikuwa unaanza kung'oka, kana kwamba kuna kitu kimefichwa nyuma yake. Alipokuwa karibu kuuvuta ukuta huo, sauti ya ajabu ikasikika kutoka dirishani. Kwa udadisi, Eli alitembea hadi dirishani na kugundua kwamba ilikuwa sauti ya dirisha alilosahau kufunga. Akalifunga na kuanza kuondoka, lakini sekunde iliyofuata dirisha likafunguka tena lenyewe. Eli akaogopa sana, lakini akajikusanya na kujaribu kulifunga tena. Wakati huo alimwona Lucy sebuleni. Eli akamkaribia polepole na kumweleza kile kilichotokea, lakini Lucy alisema alikuwa amesimama hapo muda wote na kile Eli alichokiona dirishani kilikuwa ni kivuli tu. Kisha Lucy akasema alisikia kaka yake John akiongea. Eli akashangaa sana kwa sababu John alikuwa katika hali ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu, hivyo haikuwezekana azungumze ghafla. Akaenda chumbani kwake na kuhakikisha mashine zake zote zilikuwa zinafanya kazi vizuri. Siku iliyofuata shuleni, Eli alifika kwenye kabati lake na kuona wanafunzi wawili wakiongea kumhusu. Walipomwona waliondoka haraka. Eli akaangalia mchoro uliokuwa umechorwa kwenye kabati na akashangaa kwa sababu ulikuwa mchoro wa nyumba yake mwenyewe. Ili kujua siri ya nyumba hiyo, Eli alitafuta habari kwenye maktaba ya shule. Hapo ndipo aligundua kwamba miaka 40 iliyopita mmiliki wa nyumba hiyo aliathiriwa na pepo na kuwaua watu sita wa familia yake. Eli akagundua kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba yenye mizimu. Usiku huo Eli aliendelea kufikiria matukio yote ya ajabu. Akaangalia ukuta wa karatasi uliokuwa umechanika nusu. Kwa udadisi mkubwa akaungoa kabisa. Ndani kulikuwa na doa jeusi. Eli alitafuta picha za eneo la tukio la zamani na kugundua kwamba doa hilo lilikuwa mabaki ya damu ya tukio la mauaji. Hilo lilimfanya aogope sana. Usiku huo alihisi mtu anaingia kitandani mwake. Alifikiri ni Lucy, hivyo akanyoosha mkono kumfariji, lakini mkono wake ukagusa kitu chenye unyevunyevu kama damu. Eli akaamka kwa mshtuko na kuona doa jekundu kwenye shuka. Akaogopa sana. Ghafla mtu akamgusa begani. Alipogeuka alimwona yule aliyewahi kuwa mmiliki wa nyumba hiyo. Kwa bahati nzuri ilikuwa ndoto tu, lakini jambo la kushangaza ni kwamba ukuta wa karatasi alioung'oa usiku uliopita ulikuwa umerudi kama zamani. Siku moja daktari alipokuja kumchunguza John, aligundua kwamba John alikuwa ameonyesha dalili za kupona, lakini ghafla akaona nzi wakizunguka kitandani na funza mmoja. Alipomgeuza John ili kumchunguza vizuri, aligundua mgongo wake ulikuwa umeoza. Nzi wengi wakaruka kutoka kitandani na kuingia mdomoni mwa daktari. Baada ya muda kila kitu kikawa kama kawaida, lakini daktari akaondoka akiwa na hofu kubwa. Matukio ya ajabu yaliendelea. Siku moja Lucy aliona kivuli kikipita mlangoni, kisha mlango wa kabati ukajifungua wenyewe. Sauti ilimuita Lucy. Akaifuata polepole mpaka ndani ya kabati, lakini alipokuwa ndani mlango ukajifunga ghafla. Lucy akapiga kelele kwa hofu. Eli alipokimbia kuangalia, aliona mkono uliokauka wa John umemshika Lucy. Eli akaogopa sana na kukimbia chumbani kwake, lakini alipofika aliona kama kuna Eli mwingine amelala kitandani. Kisha John akaelekeza bunduki kwake. Risasi iliposikika, Eli akaamka tena kutoka ndoto hiyo mbaya. Ndoto hizo zilikuwa halisi sana kiasi kwamba hakuweza kutofautisha kati ya ndoto na ukweli. Siku iliyofuata Eli aliwasiliana na John kwa kutumia kifaa kinachomruhusu kuchagua herufi kwa macho. Kwenye skrini ukaonekana ujumbe, "Ninakusamehe." Eli akalia sana. Ilibainika kwamba zamani Eli alikuwa mtukutu na wanafunzi walimnyanyasa. John alipopigana jaribu kumlinda, alianguka kutoka ghorofa ya tatu na kuishia katika hali ya kupoteza fahamu. Lakini siku moja John alianza kumwomba Eli amuue kutumia kifaa hicho. Tangu alipoanza kufumbua macho, pepo alikuwa anajaribu kuingia mwilini mwake. John haikutaka kumdhuru familia yake, hivyo alimwomba Eli amuondoe duniani. Ingawa Eli aliumia sana, alizima mashine ya kupumua, lakini ghafla John alipata tena uwezo wa kudhibiti mwili wake na kumwambia Eli aondoke mahali hapo haraka. Mama yao aliingia ghafla na kumkemea Eli kwa kile alichofanya, lakini akashangaa kuona John anaweza kupumua bila mashine. Mama yao aliona kama ni muujiza, lakini Eli aliogopa zaidi. Alijaribu kumweleza mama yake kuhusu mambo ya ajabu.